Rebeka alikuwa ni mlezi wa wengi. Rebeka alikuwa ni mama kwa wengi. Tumeumizwa wengi, tumeumizwa wengi. Niwatie moyo wafiwa, safari ya mwanadamu ni fupi sana hapa duniani. Mama yetu ameenda, tumebaki sisi. Tujiulize, umati huu ambao mama yetu ameukusanya, je, sisi tulio hai tukilala kama mama alivyolala tutakusanya umati huu? Ukiangalia toka juzi watu walikuwa wanadondoka, wanalia, wanaume kwa wanawake. Sisi tunaobaki tunajifunza nini? Baada ya kusema hayo, niseme Chama cha Mapinduzi tumeumizwa. Rebeka ni mama yetu, ni kada kindakindaki. Ninavyosema kindakindaki, wanachama wananielewa. Yaani ni kada ambaye hayumbishwi na upepo wa mawimbi. Ni mama aliyesimama na Chama cha Mapinduzi maisha yake yote. Ni balozi makini wa Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe wa jumuiya ya wazazi ya mkoa wa Mbeya. Ni mjumbe wa serikali. Kwa hiyo tumeondokewa na pengo kubwa sana ambalo kibinadamu tunashindwa kuliziba. Lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Tunawapa pole sana wafiwa. Mungu awatie nguvu, Mungu awafunge mikanda. Pole zetu haziwezi kuwaponya, lakini Mwenyezi Mungu aliye juu, aliye hai awagange majeraha yenu. Baada ya kusema hayo, tunashukuru wanambalizi kwa umoja wenu siku zote tatu, kwa upendo wenu. Hakika tumeona mkono wa Bwana katika msiba huu. Mama yetu kwa kweli ametufunza vingi ambao tuko hai. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Asante sana.
Lakini washukuru wanambalizi kwa huu moyo mlionao, na ndivyo inavyotakiwa. Ndugu zangu, duniani hapa ni sehemu chache watu sasa hivi wanahudhuria kwenye misiba. Leo hii kuna sehemu ukitaka kwenda kwenye msiba unaenda kwa kadi au kwa mwaliko, lakini kwa Mbalizi watu wanajitolea, hata usiowafahamu unakuta kwenye msiba wao wako wamekuja. Na washukuru mno kwa moyo huo, na huo moyo ndio alikuwa naye mama yetu kipenzi Rebeka. Mchungaji Rebeka kwangu alikuwa ni zaidi ya mwana CCM, alikuwa ni zaidi ya mpiganaji. Na niseme mwezi huu mwanzoni tulikuwa hatujawasiliana kwa miezi kadhaa, alinipigia simu akasema, mbunge uko wapi? Nikasema niko Dar es Salaam. Akasema naomba tuonane kabla ya Krismasi. Nikasema kuna nini mama Egi? Akasema hakuna jambo, yote ni neema tu, yote ni mazuri. Naomba ukirudi kabla ya Krismasi tujipange, tuzungumze zile kazi ambazo tulikupa umezifanya fanyaje. Mchungaji Mama Egi yeye alijitolea na wenzake kama 10 walitembea jimbo zima kwa ajili ya kuninadi mimi ili nipate ubunge. Mama Egi ndiye alikuwa anapika chakula cha kwenye kampeni cha asubuhi. Nakushukuru sana mwenyekiti, na wewe ulikuwepo kwenye hilo jambo, mlifanya kazi kubwa. Na hiyo kazi haikuwa kwa ajili ya Njeza peke yake, ilikuwa ni kwa ajili ya Tanzania, ilikuwa ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli kwa kazi yake njema tulifanya vizuri, lakini alikuwa na maelekezo ya mara kwa mara. Mheshimiwa diwani hapa amechombeza ya kwamba mbunge akasema ya kwamba kimefanyika nini Mbalizi. Ndugu zangu, kwa kweli huyu mama, na nilijua tu tukionana hiyo ataanza kuniambia au kunishambulia kwamba mbona kitu fulani tulisema hakipo, kwa vile yeye alikuwa ni muwazi. Lakini nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi yake kubwa alisema, baba, naomba barabara ya Mbalizi Shigamba ikamilike mapema, iwekewe lami, na mimi nanihusu. Na leo hii mchungaji, naomba nithibitishe hilo. Tumepewa bilioni 9 kwa ajili ya kujenga barabara ya Mbalizi Shigamba kwa kiwango cha lami, ianze wakati wowote. Na pia tumepewa pesa kwa ajili ya kuanza kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Mbalizi Chang'ombe Mkwajuni mpaka Makongorosi. Leo hii pesa zimeingia mkoa wa Mbeya ili kazi ianze. Sasa watu kama hao ambao walitupigania sisi tukawa madarakani, kwa kweli ni watu wema, na ukisikia ametoka Kwa kweli tunaumia mno. Leo tulikuwa na ziara, lakini wenzangu wakasema pana, huko uliko rudi, mpiganaji wako ametutoka. Na kweli sikuamini, na kweli nimeshtuka mno, na mpaka leo naona kweli mwili wake umelala hapa. Kwa kweli ni jambo ambalo nyewe wenyewe mchungaji umesema hapa ya kwamba Mungu yeye ndiye anajua siku yake. Kwa vile ametuumba ndiye ametwaa. Tulitoka kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Lakini mimi ningependa huyu mama, sio hilo tu, sisi tulimpenda sana, ila Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Nafikiri huo ndio utakuwa ujumbe mzuri kwa ajili ya Rebeka. Aliyotufanyia ni mazuri mno, na kazi zetu zimekuwa nzuri mno, na leo hii Mbalizi tunaona barabara ya njia nne ya mabilioni ya pesa imeanzia kujengwa Mbalizi, inaenda mjini, badala ya kutoka mjini kuja Mbalizi. Leo hii barabara ya mchepuo ambayo itapitia pembezoni kwa Mbalizi hapa, nayo inaanza kujengwa, pesa tumepata tayari. Leo hii Mwenyezi Mungu ametujalia na Tazara inaanza kuboreshwa kwa ajili ya juhudi zake ambayo kampuni imeshapatikana. Ina maana Tazara nayo itakuwa ni SGR kama ile ya kati. Tukisema SGR ni reli ya kutumia umeme na mkandarasi ameshapatikana. Sasa kazi njema wanazozifanya wapiganaji kama hawa, kwa kweli ni pengo kubwa ambalo Chama cha Mapinduzi sisi wanambalizi tumelipata. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kazi aliyoifanya nzuri ya aina hiyo, kama chochote kilitokea duniani amsamehe.
Niwashukuru wachungaji ambao mmeendesha misa ya kumsindikiza mama mpendwa, ambayo kila moja hii ndio njia ya kupitia. Leo mimi na mwingine kesho na mwingine kesho kutwa. Ni kweli leo ni siku ya kishangao kikubwa. Tuna misiba miwili, misiba mitatu, lakini sasa leo hii kwa kweli Mama Egi alikuwa ni tajiri wa watu. Serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutoa maelekezo hapa. Nimefurahi na kukunga mkono, kwa maana sasa unanigonga mimi kwamba nakuongoza vizuri. Chapa kazi baba, chapa kazi na liende, na mimi niko nyuma yako. Na tumetoa maelekezo watu wanaoanza kuanza kuzengea zengea, mbunge tunaye Oran Njeza bado. Huyu ndio baba yetu Oran Manase Njeza, ndio mbunge wa jimbo hili. Mwenyekiti wa mkoa itakiwa wepo hapa, amenituma niweke niwakilishe kwa ajili yake. Mneke itakiwa wepo hapa, amenituma niwakilishe kwa niaba yake, kutokana na hali ambayo sasa imezungukwa na matatizo mengi yaliyopo. Kwa hiyo tumegawana majukumu, lakini mama huyu ametuumiza, kwa sababu juzi tulikuwa na halmashauri kuu ya wilaya, tumepata taarifa huyu mama amedondoka, amekimbizwa Ifisi, na Ifisi wamemrifaa kumpeleka rufaa. Hatimaye mama hatunaye tena. Mama na mimi alikuwa mambo mengi. Kuna jumba moja linaitwa la dhahabu hapa, kila watu tumepitia pale, hata Njeza umepitia. Ndio maana leo tunasema mama tunamtolea sifa. Mimi alikuja akasema, mwanangu, watu wanalalamika upokee simu, pokeaga simu. Alikuwa anasema ukweli na anachoma ndani. Kwa nini tumseme vibaya? Simama yupo huyu. Leo tunamuona hapa tayari ameshaondoka, lakini leo ukimwita Mama Egi simama, hebu ona umati huu, hataweza, amelala. Mama Egi simama, njoo uone umati huu, hataweza, amelala. Familia iliyopo sasa, naomba tu Mungu awajalie mfunge mikanda. Ni wakati tu ambao kila mmoja anaweza kaondoka kwa staili yake, na huyu mama ameondoka kwa staili yake. Baada ya kusema haya, ni kuwashukuru wote wapendwa ndugu zangu ambao wote mmekuja hapa kumsindikiza mama yetu. Niseme Mungu awabariki sana. Kwa hiyo leo hapa natoa salamu ya Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa Patrick Mwalunenge. Amesema nimeanza juzi, Naanza kupokea habari ya msiba. Mwenyekiti, kwa kuwa huko huko, basi wakilisha. Mimi naitwa Kim Sebastian Mwarupindi, ndio mwenyekiti wa wilaya hii, alafu pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Kama mbunge alivyokuwa yeye ni mwenyekiti wa wabunge wote wa nyanda za juu kusini za mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuna bahati mimi na wewe mbunge, tunaongoza jimbo hili tukiwa wote viongozi vinara. Mungu akubariki sana. Hii salamu naitoa hapa ya Patrick Mwalunenge, naomba nimkabidhi kijana wetu. Pole sana watu, pole sana. Kuna bahasha nyingine ya Ndele Mwaselela ambaye ni mneki naye ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa, na yenyewe amesema nikupatie. Pole sana. Tunatangaza hivi hata kama ni vyombo watu wane, sisi tunaitoa peupe, ila Bilambi imejumuisha wilaya, vitongoji, matawi wa Chama cha Mapinduzi walijitoa. Kwa niaba lazima nitoe mimi mkubwa, si ndio niko hapa? Kwa hiyo nayo mama, pole sana kijana, nawakilisha kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa mbunge yuko hapa, nishukuru kwamba kweli taaluma za elimu zimeshatoa ufaulu na kuwakabidhi watu kila mahali kwa kwenda, lakini wazazi na watu mbalimbali wamesikitika kwamba watoto wamepangiwa sehemu za mbali kwenda kusoma. Haiwezekani mtoto anatoka Nsalala anapangiwa Ileje wakati hakuna boarding, anapangiwa Malowe hakuna boarding. Nimetoa maelekezo, nimeshatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya kwa kupitia mkurugenzi, hebu waangalie upya marekebisho haya, ikiwezekana wafanye mabadiliko mara moja, ili tuokoe watoto wetu kweli wapate nafasi, lakini nafasi zile zisiwe za mateso. Na wakusema haya ni mimi na mbunge. CCM hoye! CCM safi! Ndio yenye mamlaka ya kusema. Na la mwisho kabisa niseme, ndugu zangu, naomba hapa mtege sikio, mnyamaze. Kuna ugonjwa mbaya ambao tunao umeshafika nchini na ulikuwepo. Ugonjwa huu ni wa pressure. Hebu punguzeni mawazo, ondoeni vitu kuviweka muda mrefu mioyoni mwenu, viondoeni, mtakufa haraka. Mwekeni Mungu moyoni mwenu. Kama una mume ulimpenda zaidi amekuuzi, mwite watu wawili watatu, sameaneni, msamehe, ondoeni haya, tutakufa haraka.
Uliumbwa kwa udongo, utarudi tena mavumbini. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho, upate kufanana na mwili wake wa utukufu kwa uweza ule ambao katika huo aweza kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Amen.